Unapotaka kwenda Marekani kutokea taifa lolote, lazima ujue taarifa zako za sasa hivi zikoje unapokuwa katika nchi ya Marekani. Kuna watu wengi sana kutoka East Africa ambao wanaishi Marekani lakini hawajui status zao za immigration zikoje na hawajui mahali wanaweza kuaccess hizo taarifa. Ni kwa sababu gani? Unapoingia Marekani hawakugongei muhuri sasa hivi kwenye pasipoti yako, hawagongi muhuri. Sasa unaweza ukajiuliza, kwa sababu kugongwa kwa muhuri inaoneshwa vile ile siku ambayo umekuwa admitted, maanake umepokelewa katika nchi ya Marekani, lakini pia stay duration, kwamba utakaa kwa muda gani katika nchi ya Marekani. Sasa basi, kutokana na kwamba sasa hivi wanafanya electronically, ni ngumu kujua kwamba je, umebakiza siku ngapi za kuishi Marekani kwa mujibu wa kile ama siku ulizopewa, au visa yako imebakiza muda gani, au taarifa zako zikoje kwenye Wizara ya Uhamiaji ya Marekani, Wizara ya Mambo ya Ndani wanaita Homeland Security. Sasa basi, leo nakusogezea video ya fomu maalum inayokusanya taarifa za wasafiri wanaoingia na kutoka katika taifa la Marekani. Na kama umeshaingia Marekani na kutoka pia na unataka kujua status yako ikoje, nitakuelekeza leo hatua kwa hatua namna ya kujaza I-94 uweze kuona status yako currently ikoje katika uhamiaji ya Marekani. Mimi naitwa Mwanakwetu ArrivalTV. Asante kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kama uko hapo YouTube. Asante sana wale ambao ni my returning viewers, wanarudia tena kuwatch video zangu, thank you so much. Na kama ndo mara ya kwanza unanitazama, please, kama utaona hii kitu imeku make sense, usiondoke bila kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Share hizo video, lengo ni kwamba watu waweze kupata hii habari, watu waweze kupata hii elimu, kwa sababu hii ni elimu ambayo tunaitoa bure, lakini mwisho wa siku inasaidia wasafiri wengi sana. Asante kwa wale ambao mnanifollow TikTok, naitwa ArrivalTV, na kule Instagram naitwa arrival.tv, na Twitter naitwa ArrivalTV. Asante sana, ukipenda kuniita Mwanakwetu hujakosea kabisa. So moja kwa moja kwenye video ya leo, leo nazungumza fomu maalum inayoitwa I-94. Hii ni fomu kwa ajili ya arrivals, yani wanaowasili Marekani, lakini pia wanao depart kutoka Marekani. Kwa taarifa zote za wasafiri kupitia Wizara ya Ndani ya Marekani, Homeland Security Department, hizi taarifa zinawekwa humo. Hata kama, yani kama umewahi kwenda Marekani katika muda wa miaka 10 hivi sasa, bado unaweza kuaccess hizi taarifa na kuweza kuziona kwamba status yako ya uhamiaji ya Marekani ikoje. Naomba ifahamike mwanzo kwamba mimi Mwanakwetu sifanyi kazi ubalozi wa Marekani, wala sifanyi kazi na taasisi yote ya Marekani, wala nchi zozote ambazo mimi ninazizungumzia. Lakini kwa sababu mimi ni mzoefu wa masuala ya safari, ndio maana sasa nina share hizi taarifa mbalimbali tunazozitoa ili kuweza kusaidia watu wanaosafiri. Na tunajaribu kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa ambazo zina uhakika kwa asilimia nyingi, kwa sababu tunafanya research kabla tujaja kwenye kamera. Lakini hata hivyo, ikitokea kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo wewe labda unavijua na hatujavisema, haina maana kwamba tulikusudia kuviacha, lakini kwa sababu pia inawezekana tumepitiwa. Alright, so moja kwa moja I-94 ni nini? I-94 ni fomu kama ilivyo DS-160. Hizi fomu ziko nyingi sana, kuna DS-160, DS-260, kuna fomu za aina mbalimbali katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Marekani, wanaita USCIS. Alright, United States Citizenship and Immigration Service. Sasa unapoingia Marekani taarifa zinawekwa humo. Zamani kidogo ulikuwa ukiingia Marekani unapewa hiyo karatasi unaijaza kwa mkono. Lakini sasa hivi ukiingia Marekani haupewi karatasi kwa sababu imekuwa electronically. Hata hivyo unaruhusiwa kuwaomba maafisa wa CBP, Customer and Border Protection, ambao hao ndo wanaohusika kukuruhusu uingie katika taifa la Marekani. Naweza kusema ni maafisa uhamiaji, ni maafisa ambao wana control border zote za Marekani. Unaweza ukarequest ukapewa, na unaweza ukadownload app ya I-94 ukawa nayo kwenye simu, au ukaingia kwenye website ya USCIS.
na ukaweza kupata status zote. Leo nitakuonesha screen, nitashare screen yangu hivi punde na nitakupeleka hatua kwa hatua uweze kuiona hiyo fomu ni vipi na unaipata vipi. Maana inawezekana sasa hivi mwanakwetu huko Marekani ukiangalia visa yako haijagongwa muhuri popote na umechanganyikiwa, hujui nini cha kufanya. Hali kadhalika hii fomu inahusika na vitu vifuatavyo vitatu. Cha kwanza, wote ambao wamekuwa admitted Marekani taarifa zao ziko kwenye hii fomu. Lakini jambo la pili, kama unataka kuadjust status yako ukiwa Marekani, hali kadhalika fomu hii ndiyo itakayotumika kuadjust hizo status kabla bado hujapata hiyo status. Kwa taarifa zako zinawekwa kwenye I-94. Lakini pia kama unataka kuexceed the stay, yani kuongeza siku ambazo unatakiwa kukaa Marekani. Kuna tofauti kati ya kuadjust status na kuongeza siku za kuishi Marekani. Kwa mfano, unataka kuongeza siku za kuishi Marekani katika visa hiyo hiyo ambayo umeingia nayo Marekani, hiyo ni ku exceed status. Lakini ku adjust status ni kwamba umeenda na visa ya tourism, unataka ku adjust hiyo status kwenda kwenye visa aina nyingine ya Marekani. Hiyo ndio tofauti kati ya ku adjust status na ku exceeding their stay in the United States. Unaongeza muda wa kuishi Marekani kwa sababu mbalimbali. Kuna scenario mbalimbali zinaweza zikakupata na zikakuhitaji uweze kuongeza siku za kuishi Marekani. Kwa hiyo hii I-94 ndio imekusanya taarifa za wasafiri wote ambao wameishi Marekani. Inawezekana sasa tunapoongea pasipoti yako haijagongwa, yani hiyo visa yako iko plain kabisa. Usije ukajidanganya ukafikiri wamesahau kukugongea, kwa hiyo uishi kama unavyotaka. No, taarifa zako zipo, na siku unapoondoka Marekani hawakugongei, lakini taarifa zako zipo, wanaziweka kwenye I-94. Kwa hiyo leo nataka nikusogezee hatua kwa hatua, naenda kushare screen. Leo nazungumza kuhusu fomu maalum ya I-94 ambapo ndio fomu inayorekodi taarifa za wanaoingia Marekani na wanaotoka Marekani. Nitakupeleka hatua kwa hatua namna ya kucheki hiyo fomu, namna ya kujaza taarifa zako ili uweze kuona kama je, status yako katika nchi ya Marekani tunapoongea sasa hivi ikoje. Mimi naitwa Raivo Mwanakwetu. Kama ndo una subscribe, please subscribe channel yangu ya YouTube, like, comment, share ili tuweze kugrow hii family. Comment zinaonesha kwamba tuna make sense sana. Tunapokea comment nyingi kutoka sehemu mbalimbali, watu wakisema kwamba Mwanakwetu, kile unafanya is very good, na tunajifunza na tunapata kuelewa mambo mbalimbali. I'm so excited. Kwa wale ambao mnataka namba zangu ziko hapo kwenye description ya YouTube, lakini pia kwenye TikTok pia zipo na kwenye Instagram zipo. Moja kwa moja twende nikashare screen yangu, alafu nikirudi nitakuwa ninamaliza. Video ya leo inahusu I-94, fomu maalum ya kutunza taarifa zako unapoingia na kutoka Marekani. Nimefanya hii video kwa sababu watu wengi kutoka Marekani wame request, kwa sababu kuna watu hawajaelewa. Ndio wapo Marekani lakini hawaelewi status zao zikoje. Kuna wengine wameomba asylum, kuna wengine wameomba waiver, lakini hawajui mpaka sasa status zao zikoje na hawataki kukaa kwenye giza. Kazi yetu sisi ni kukuchanua ili uweze kukaa kijanja, stress zisiwe kwenye maisha yako kwenye upande wa safari. Twende kwenye screen na nikirudi tutakuwa na kumalizia. Ya, karibu sana mdau, kama ambavyo nimesema hapo kwamba leo nina share screen kwa habari ya fomu inayoitwa I-94. Bila kupoteza wakati, mimi naitwa Mwanakwetu, karibu tena tena. Twende kwenye I-94 kama unavyoweza kuona hapo kwenye screen, unaingia Google unaandika I-94 na ndio hiyo ilishatokea. Ukisha kliki hapo moja kwa moja inakupeleka kwenye Department of Homeland Security.gov. Okay, unaifungua hapo. Ukishaifungua moja kwa moja inakuwa inafunguka kama unavyoweza kuona hivyo. Ikishafunguka hivyo, tunachoangalia hapa ni nini? Mdau wangu wa Arrival, mdau wa Mwanakwetu, ni kwamba sasa hivi unapoingia Marekani hawagongi visa yako muhuri. Yaani unajikuta umeenda Marekani na umerudi Afrika, lakini ukimwambia mtu ulikuwa Marekani, labda akwambie lete visa tuone, lete kama wamegonga. Ukimuonesha hiyo visa ni mpya wala haijagongwa. Sasa haina maana kwamba kwa sababu haijagongwa taarifa zako hazipo. No, taarifa zako zinakuwa zimehifadhiwa Kwenye website maalum ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Marekani, Homeland Security, kwenye department au kwenye hii fomu maalumu inayoitwa I-94. Hii ni fomu ambayo kazi yake kubwa ni kurekodi taarifa za watu wanaoingia Marekani kama visitors, okay? Kama visitors. Na fomu hizi ziko nyingi kama unavyojua, kila department ina fomu za kukusanya taarifa. Kwa mfano unapoomba visa kuna ile I9, I mean, DS-160 ambayo nimeshawaeleza na nimeshawaonesha pia kwenye channel yangu kwenye video zilizopita. Kama ndo unanitazama kwa mara ya kwanza, naomba usubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye chaneli hii ili tuweze kugrow pamoja as a family. Lakini unaelewa kwamba mimi nimejipa kazi ya kumake sure kwamba ninakuondolea stress kwenye masuala ya safari za kimataifa. Kwa nini ni muhimu fomu hii? Kwa sababu itakusaidia kuto ku overstay, lakini pia itakusaidia kama ukipata kazi Marekani na anayekuajiri anataka kujua taarifa zako za uwepo wako wa kihalali au wa kisheria katika nchi ya Marekani. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, twende ni kuoneshe baadhi ya mambo manne hapa. Kama unaweza kuona, ya kwanza ni hiyo hapo ambayo inaitwa Visiting the United States Arriving via Land or Border, kuingia Marekani kwa kutumia usafiri wa ardhini ama nchi kavu. Anakwambia A94, a form A94 is needed by all visitors except the US citizens returning residents. Okay? Hii fomu inahitajika kwa wanaoingia Marekani wanaoingia Marekani wote isipokuwa wa raia wa Marekani. Ndo hii fomu haiwahusu raia wa Marekani ambao ndo wanaingia katika nchi ya Marekani. Sasa basi, hapa ni kipengele kwamba unaweza ukaapply hii fomu ukiwa huko uliko wewe mwenyewe binafsi, unaweza ukaiapply hii fomu kabla hujaingia Marekani. Hapa visit, already visit and need a proof of your status, kwamba tayari upo Marekani, umeshaingia Marekani na unahitaji kuona kuprove kwamba status yako ikoje. Kwa nini uprove? Kwa sababu hawajagonga muhuri kwenye pasipoti wala kwenye visa. Sasa kama hawajagonga, utajuaje kama uko kisheria Marekani? Hata mimi binafsi, mdau wangu wa Arrival, kilichonifikisha hapa leo kwenye I-94 ni kwamba mimi nilipoingia Marekani kwa mara ya kwanza nilikuwa na ule mtazamo wa safari zingine tulizofanya kwamba ukiingia tu kwenye boda lazima ugongewe muhuri. Sasa mimi nilipoingia Marekani sikugongewa muhuri. Kwa hiyo nikawa najiuliza, jamani, kwamba wamesahau au nini kimeendelea? Mbona siwaelewi? Mbona siwasomi? Kwa hiyo katika harakati za kutafuta kujua kwamba niko Marekani kisheria, ndo ikanifikisha kwenye fomu inayoitwa I-94 ambayo leo ndo nakusogezea. Kwa kama tayari uko Marekani na unataka kuprove status yako ikoje, lazima uije hapa. Na hii anakuambia pia hapa mwisho, if someone requests your admission information, this is the form you will provide. Mfano, umetafuta kazi, unatafuta shule na mtu anataka kuprove kwamba wewe sio mhamiaji haramu katika taifa la Marekani, unakuja hapa ili uweze kumprovia. Ukiingiza details hapa za msingi, hizo details zako zinaapia na moja kwa moja, kama ni kazi unataka utapewa kazi. Chochote ambacho ulikuwa unakipashue utapewa, kwa sababu itaonekana kwamba wewe upo kihalali katika nchi ya Marekani. Mimi naitwa Arrival Mwanakwetu. Kama ndo mara ya kwanza unanitazama, tafadhali naomba subscribe, like, comment na kushare ili tuweze kuendelea kugrow. Lakini asanteni kwa wale ambao ni my returning subscribers, my returning viewers. I'm so excited to have you in my channel, na ninaona kwamba support yenu ni kubwa. I cannot ignore it. So kama uko TikTok ni ArrivalTV, kama ni Instagram arrival.tv. Leo nazungumza kuhusu I-94 hatua kwa hatua. Kimsingi nilishawahi kuzungumza kuhusu hii fomu, lakini leo nimeona nikuoneshe kwa undani zaidi, kwa kina zaidi, ili uweze kuelewa, maana wewe ni mdau wangu, nimejipa kazi ya kukuondolea stress. Okay, hapa need a history of your arrival and departure. Tayari umeshaingia Marekani, umeprove wewe uko kihalali hapa na umetoka Marekani na unataka kupata historia yako, labda unaenda kuomba visa au kwa namna moja ama nyingine, kuna mazingira ambayo yanakulazimisha wewe uoneshe kwamba uliwahi kwenda Marekani lini na tarehe ngapi.
Yale mabishano, mtu unamwambia ulienda Marekani, hakuelewi, hakusomi. Unakuja tu hapa nchwa nchwa I-94, unaingia kwenye hichi kipengele, una click. Tutaklik hapo baadaye kidogo tuweze kuona namna ya kujaza hizo taarifa. Ya mwisho, how much longer may I remain in the United States of America? Ni muda gani natakiwa niishi Marekani? Kwa mfano, tayari upo huko na unaishi na hujui kama siku zimeisha za kuishi Marekani. Ukija hapa utaweza kuona kwamba either uko nje ya status au uko ndani ya status ili uweze kuelewa. Kimsingi ni kwamba Marekani wamerahisisha sana hivi vitu ili kumake sure kwamba wewe unakuwa safe at all cost, unakuwa safe at all cost. Basi tuende moja kwa moja kwa haraka, apply. Kama una apply unakuja hapa una agree. Ukisha agree inakwambia enter travel document. Travel document ni taarifa za visa. Una via land kama ni unaingia kupitia majini, haya. Kama unaingia kupitia airport, haya. Kama unaingia kupitia bandari, una click hapo, unachagua na unajaza majina yako. Ya pili hapa unataka kuprove kama status yako iko active Marekani, unabonyeza hapa acknowledge. Ukisha acknowledge hapo unakuja kuna enter jina la kwanza na tarehe, mwaka na mwezi, alafu hapo unaandika namba ya visa. Visa za Marekani zina namba na visa zote zina namba of course. Sasa unaandika namba hapa, una select country. Ukisha select country una click, unapata taarifa zako pale. Kama umeshatoka unataka kujua ulitoka Marekani tarehe ngapi na uliingia tarehe ngapi, unakuja hapo una click. Najaribu kwenda kwa haraka kwa sababu sikutaka tuchukue muda mrefu sana kwenye hii mada ya leo, japokuwa ina umuhimu wake sana, na ndio maana inabidi tuchukue muda kidogo ili tusije tukawacha watu barabarani. Hapa ni kwamba view your compliance within the terms of your admission into the United States. Here please know this tool. Okay, kwa hiyo una click hapa kuview sasa kwamba bado una siku ngapi za kuishi Marekani. Asante sana mdau wa Arrival. Leo nilikuwa nakusogezea fomu maalum kabisa inaitwa I-94, ambao kazi ya hii fomu ni kutunza taarifa za wasafiri wanaoingia na kutoka Marekani. Kama uko Marekani au ndo unaingia Marekani na pasipoti yako haijagongwa muhuri wowote, wapi utapata taarifa zako? Unapata kwenye website inaitwa Department of Homeland Security na fomu inaitwa I-94. Hapo unaweza ukaelewa status yako ikoje. Mimi naitwa Arrival Mwanakwetu. TikTok napatikana kama Arrival, Instagram napatikana kama arrival.tv na Twitter napatikana kama ArrivalTV. Nipe support yako ya subscribe kama umeona imekufaa. Kama umeona haijakufaa achana nayo, lakini wengine iliyowafaa niandikie comment ili niweze kujibu. Turudi tena kidogo kwenye video wakati ninapomalizia. See you again and I love you very very much. So, baada ya kutoka kwenye screen umeona jinsi gani I-94 inavyojazwa, kujua taarifa zako zote za msingi unapoishi katika taifa kubwa kama la Marekani, ili usiweze kuharibu status yako ya nchi ya Marekani. Kwa hiyo leo nilikuwa nakusogezea fomu maalum inayotunza taarifa za wasafiri wanaoingia na kutoka Marekani. Nimekuonesha namna ya kucheki taarifa zako, nimekuonesha kujua kama umeshaingia lini Marekani na unatoka lini Marekani, umebakiza siku ngapi za kuishi Marekani. Je, unataka kuongeza siku za kuishi Marekani? Njia mbalimbali kibao nimekusanulia leo. Kumbuka kwamba mimi naitwa ArrivalTV, subscribe, comment, share na kulike video hii ili iweze kufikia wengi. Najua kuna wengi wanaishi Marekani hawajui wapi wanaweza kuangalia status za visa walizopewa na serikali ya Marekani. So video ya leo ni muhimu sana kwa sababu itakupa ujasiri wa kuendelea kuishi katika taifa la Marekani huku ukijua status yako ikoje. Mimi naitwa Arrival Mwanakwetu, asante kwa kusubscribe, kulike, comment na kushare. YouTube napatikana kama ArrivalTV, TikTok napatikana ArrivalTV, Instagram napatikana kama arrival.tv. Asanteni kwa support yenu, masubscribers wapya, wale ambao ni wa zamani, nashukuru sana. Comment ni nyingi, asanteni, na hii inanipa moyo kuendelea kufanya ninachokifanya kwa ajili ya wasafiri. Bye bye, see you next time. I love you all.